Vijana wetu wengi wananunua hizi pombe za bei ndogo, wanakunywa hawali kwa sababu ya stress ya maisha. Mimi nilitarajia serikali yenye akili ingeweka kodi kubwa kwenye pombe zenye madhara na sio kuweka kodi ndogo kwenye pombe zenye madhara inayompa access mtu wa kawaida kuchukua shilingi 500 kununua konyagi, kwa sababu vimasta ni shilingi 500.
Taarifa.
Jambo lingine,
Namuomba mchangiaji afute maneno aliyoyasema ya serikali yenye akili, kwa maana ya kwamba serikali hii haina akili. Na pili, ni mshauri aweke microphone yake mbali, kwa sababu hata ikizimika bado anaweza kuongea. Lakini kubwa, afute statement, afute tamko lake la kuonyesha kwamba hii serikali haina akili.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kwanza naomba uondoe haya maneno ambayo yameelekezwa hapa na Chief Whip, alafu uipokee taarifa na uendelee kuchangia.
Asante. Hoja yangu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa haya, nikae mbali, haya nakaa mbali sasa. Hoja
Mheshimiwa Sigrada Mligo, kwa mujibu wa kanuni unapaswa kufuata maelekezo ya kiti. Endelea.
Ishu nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Sigrada Mligo, nilikuelekeza ufute yale maneno uliyotamka, halafu upokee taarifa iliyotolewa na Chief Whip ndipo uendelee kuchangia.
Okay, nilikuwa sijakuelewa bosi wangu. Maneno niliyoongea na ninayokumbuka waliosema nifute ni kwamba serikali yenye akili na serikali ambayo haina akili. Ninachokumbuka sijataja ni serikali ipi.